Wa jana. Kwa majina naitwa Jevis Mwangome. Mimi ni Mkristo.
Jevis, na wewe ni Mkristo. Aha, uko na swali lolote?
Nikikaa hapa huwa sikosi maswali.
Ukosi maswali.
Naam.
Mimi nilizani umekuja kusilimu.
Wewe umekuja?
Mimi nilizani wewe umekuja hapa kusilimu.
Nafikiri hilo neno lilikwisha kutangulia wakati ulipokuwa hapa ya kwamba Waislamu wote hapa Kenya pamoja na ulimwengu mzima wasiwe nayo mawazo kwamba mimi ninaweza nikasilimu. Futeni hiyo mawazo katika akili zenu.
Wewe unajua huu mkutano tangu uanze, unajua tumesilimisha watu wangapi?
Unajua kusilimu ni uhuru wa mtu. Mtu akiona ukweli uko katika upande wa Waislamu ni uhuru wao kusilimu.
Kwa hivyo hata wewe pia una uhuru wa nini?
Mimi tayari nilikwisha amua kutokea zamani.
Umesema kusilimu ni uhuru wa mtu, si ndio? Kwa hivyo wewe pia utakuwa una uhuru wa nini?
Ndio. Si wa kusilimu.
Sio.
Kwa sababu tayari mimi ni Mkristo.
Aya Jevis.
Naam, naam.
Sio na wasiwasi. Haya, shaanza tayari. Si mnaona? Nyie naye kubipubipu Waislamu. Haya, swali lako.
Swali langu nataka lisomewe katika sura ya pili 158, pige na maelezo ni andike swali.
Yaani kile ukija maswali yako ndani ya Qur'an. Waislamu angalieni, yani tangu aje hajatoa swali ndani ya Biblia, kila anapokuja swali lake ndani ya Qur'an. Kila anapokuja swali lake ndani ya Qur'an. Wewe mwisho utasilimu. Si unasoma Qur'ani sana? Tatizo lako unasoma maandiko mengine, lakini Qur'ani 3:19 pale Allah anasema inna dina inda Allahi alislam.
Nasema
Hiyo hutaki kuisoma, unakwepa kwepa tu. Msomee hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakika Safa na Marwa, majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusai huko Maka, ni katika alama za kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu.
Safi. Ndio.
Basi anayehiji kwenye nyumba hiyo au kufanya umra, si kosa kwake kuvizunguka vilima hivyo viwili.
Ndio. Safi. Aha.
Nasema, naendelea kusema, na anayefanya wema atalipwa, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye shukurani na mjuzi wa kila jambo.
Ndio.
Anasema tuende kwa maelezo.
We msomee huyo.
Katika ibada ambazo hazisihi kufanywa ila Maka ni hizi: A. Hija, B. Umra, na takbira zote mbili hizi ni sawa sawa, ila zinahitilafiana kidogo tu. Moja katika hitilafu zao ni kuwa hija haifanywi ila katika miezi mahususi, na mwisho wa mwezi wa hija ni kumi la mwanzo la mfungo tatu. Ama umra hufanywa mwezi wowote, na katika umra hupunguka jambo moja, huwa hapana kwenda kusimama katika uwanda wa Arafa. Ama mengine ni sawa, nayo ni kuzunguka Alkaaba mara saba, mbili, kwenda matiti mara saba baina ya majabali hayo mawili, ambayo moja linaitwa Safa na moja linaitwa Marwa. Tatu, kunyoa nywele au kuzikata. Endelee. Inasema majabali hayo kabla ya Uislamu yalikuwa yamewekwa juu yake masanamu na makafiri wakiabudu. Basi ulipokuja Uislamu, Waislamu wengine waliona labda si vizuri kufanya ibada hapo penye majabali hayo. Basi wakaambiwa kuwa si vibaya maadamu masanamu hayo yamekwisha ondoshwa, na wao hawafanyi ibada yao hiyo kwa ajili ya masanamu.
Hasa sababu halisi ya mimi kutoa aya hiyo ni ya kwamba Tunaona makafiri wa zamani kama inavyoeleza Qur'ani ya kwamba kabla haujakuja Uislamu pale Maka, ni ya kwamba walikuwa wakifanya ibada zao, na kati ya zile ibada zilizokuwa wanazifanya tunakuta zimetajwa pale ambapo unapata hija, kuna mfungo, wanasema mfungo tatu, yani tuseme walikuwa pia wakifunga. Sasa nauliza hivi, kulingana na zile ibada ambazo makafiri walikuwa wakizifanya zamani na ibada za Waislamu ambao wanazifanya sasa, kuna tofauti gani?
Walikuwa wakiabudu masanamu, Waislamu wanamwabudu Allah.
Nataka nipate hivi, ni ya kwamba tulipoteremka pale chini yale masanamu yalipoondolewa wakawa na wasiwasi, lakini wakaambiwa madamu masanamu yameondolewa wanaweza kuendelea na ibada zao. Mfano, makafiri walikuwa wakienda hija, makafiri walikuwa wakifunga, na ibada hizo za kufunga na hija tunazipata Waislamu wa sasa pia bado wanaziendeleza.
Hiyo aya mimi sijaisikia ya kwamba makafiri walikuwa wakienda hija, makafiri walikuwa wakifunga. Hiyo sijasikia.
Na ya kwenda
Hiyo sijasikia. Kama unayo toa.
sasa ningependa, unajua wakati kama tunaanza kubishana ninachukua mzuri naisoma mwenyewe alafu tuulizane pole pole.
Sasa mimi nataka hivi, wakati waisoma, wajua kumesomwa maneno mengi sana.
Naam.
Hebu nenda iangalie pale mahali pameandikwa makafiri walikuwa wakifanya hija na makafiri walikuwa wakifunga, alafu isome.
Haya ni sawa sawa. Sasa nisikize mzuri, nataka mtege masikio. Hiyo
Wewe pia tega masikio, maanake unatuambia sisi tutege, usije ukategwe wewe.
ni sawa sawa kabisa.
Haya, mimi nataka nisikie hapo.
Maelezo ya 158 inasema, katika ibada ambazo hazisi kufanywa ila Maka ni hizi: A. Hija, B. Umra. Na takriba zote mbili hizi ni sawa sawa, ila zinahitilafiana kidogo tu. Moja katika hitilafu zao ni kuwa hija haifanywi ila katika miezi mahususi, na mwisho wa miezi ya hija ni 10 la mwanzo la mfungo wa tatu. Ama umra hufanywa mwezi wowote, na katika umra hupunguka jambo moja, huwa hapana kwenda kusimama katika uwanda wa Arafa. Ama mengine ni sawa nayo, ama mengine ni sawa nayo ni moja, kuzunguka Alkaba mara 7, mbili, kwenda matiti mara 7 baina ya majabali hayo mawili ambalo moja linaitwa Safa na Marwa, linaitwa Marwa, kunyoa nywele au kuzikata. Majabali hayo kabla ya Uislamu yalikuwa yamewekwa juu yake masanamu na makafiri wakiabudu. Basi ulipokuja Uislamu, Waislamu wengine waliona labda si vizuri kufanya ibada hapo. Nafikiri umenipata vizuri ya kwamba wakati Uislamu ulipokuja, hawa makafiri walikuwa wanafanya ibada zao pale, ambazo ibada hizo zimepata kunukuliwa pale ya kwamba walikuwa wanazunguka Alkaba, wanakata nywele.
Wewe JVC.
Naam, mimi nakupata.
Hayo maneno ya mwisho umeyasoma sasa hivi. Hebu anza tena.
Majabali hayo kabla ya Uislamu yamewekwa juu yake masanamu
Ndio. Hebu tulia. Majabali hayo kabla ya nini?
ya Uislamu haupo.
Kwa hivyo Uislamu hapo haupo, sawa? Aha, kulikuwa kumewekwa nini?
Masanamu.
Aya, endelea tena.
Sasa kabla sijasonga hapa chini, wakati nilipofika hapa tulipata kuzisoma zile baadhi ya ibada zilikuwa makafiri wakizifanya.
Wapi hapo?
Hapa juu ambapo tumeona katika ngoje nikurudie. Ngoje nirudi hapa kwa sababu kabla sijafika hapo majabali hayo kabla ya Uislamu tumezitaja baadhi ya ibada ambazo zilikuwa zinafanywa na makafiri.
Ile umra.
Umra, kwenda mara 7 kukata nywele,
Sasa umra maana mimi sijaona mahali pametajwa umra ni ibada ya makafiri. Hapo unapoanza kusoma wewe hapo dawa hapo unaanza kusoma wewe hapo ndio inasema hivi, kabla ya Uislamu kulikuwa na masanamu, kisha makafiri wakawa wanafanya ibada yao, si ndivyo?
na Ndio hivyo,
Kwa hivyo makafiri wako na ibada yao, sawa?
walikuwa na ibada yao,
Ambapo ulikuwa Uislamu uko ama hakuna?
ulikuwa hakuna.
Haya, endelea.
Sasa tumepatana ya kwamba walikuwa wanafanya ibada zao pale wakati Uislamu bado haujakuja. Ulipokuja Uislamu, mahali ambapo unataka kukosa kuelewa ni ya kwamba unataka hizi ibada zilizotajwa hapa juu ziambiwe kwamba ni za Waislamu, na hapa hapakunukuliwa aidha ibada hizi zilikuwa zinafanywa na Waislamu wa sasa ama makafiri. Sijui umenipata hapo.
Kwa hivyo atakuniambia kuhiji, umra, kufunga.
Kufunga, makafiri pia walikuwa akifanya ibada hizo.
Aya, sikiliza kafiri wa kwanza huyo, 4:1 Mathayo. Sikiliza kafiri wa kwanza huyo wewe.
4:1 Mathayo.
Kufunga, kuhiji.
Nasema
Aya, wa kwanza huyo tunaanza kumchambua.
kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndio. Ndio.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Mpe maiki. Yesu alikuwa amefanya nini?
Amefunga, huyo si kafiri.
Kafiri wangapi huyo? Takbir. Aya, tuendelee.
Wewe wakati mwingine wananishangaza.
Anacheka.
Kwa sababu gani?
Anaona raha.
Huyu mfungo wake ulikuwa uko hivi
Mfungo wake uko vipi?
7:1 Mathayo.
Mpe asome. Ishfi. Athman. Kuna nini kakangu? Aya, sawa. Aya. Alafu kina mama wameketi upande ule wasizibwe. Ustaz Juma. Maana jana walichanganyikana na wanaume hapa. Wako katikati, mtihani huo. Tusiweke dosari jamani katika muhadhara huu. Kuna wengine Waislamu wengine wataanza kutupiga vita jamani sisi hapa. Oh, muhadhara kina Mazinge, kuna wanawake wanao. Yaani Waislamu hawataki kupeleka matangazo misikitini. Mihadhara kina Mazinge wanasilimu watu, wanachopeleka misikitini. Yaani tu wanaangalia dosari mahali ilipo alafu ndio wanapeleka. Sasa sisi jamani tunajitahidi wanawake peke yao na wanaume peke yao. Nao wanataka kuona inshallah. Soma hiyo. Anasema Bwana Jevis, kufunga kwa Bwana Yesu kuna utofauti, ndo anatoa utofauti wenyewe.
Mathayo 7:1.
Naam.
Inasema msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Naam. Ndio.
Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la nduguyo na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii?
Ndio.
Au utamwambiaje nduguyo, niache nikutoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema ukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Hiyo hayo umeitoa na inaokanyaga mwenyewe. Aya, aendelee.
Endelee. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele za nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka wakawararua.
Ndio.
Ombeni ninyi nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni.
Wewe labda unatafuta 6:16 Mathayo.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Najua ilikuwa
Wewe unatafuta hiyo wewe.
asante sana kwa kusema. Ndio hiyo nilikuwa nataka kuitaja.
Haya, mpe asome.
Nasema alafu utamlipa yule mwalimu, maana amekusaidia 100 tu.
Wewe si ungesema?
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Naam. Safi.
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ili Baba yako aliye sirini, ili Baba yako aliye sirini,
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Ila maili. Ila
ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Ndio. Atakujaza.
Mfungo ule ambao Bwana Yesu anautaja hapa ni kwamba ni ule mfungo ambao hata jirani yako hajui kwamba umefunga.
Kwa hivyo ukifunga kisha mtu mwingine akijua unakuwa mnafiki, si ndio?
Kwa mujibu wa andiko, si mimi ndio nimesema.
Very good, very good. Mathayo alikuwa mwanafunzi wa nani?
Wa Yesu
Mathayo ameandika kitabu cha Mathayo ya kwamba Yesu amefanya nini?
amefunga
Kwa hivyo Mathayo alijua Yesu amefanya nini?
kwa sababu
Jibu swali.
aliambiwa na Yesu.
We jibu swali. Useme Mathayo alijua Yesu amefanya nini?
Si yeye alijua, bali aliambiwa Yesu amefunga. Yesu mwenyewe ndio alimwambia, ndio ikabidi akaandika. Hakuandika yake. Yaani ni hivi, hakuandika kwa sababu Yesu alikuwa kusema acha niandike kwa sababu Yesu amefunga, bali ni Yesu ndio aliyemuongoza akaandika kuonyesha kwamba yeye alikuwa amefunga,
Very good. Alipoongozwa na Yesu akafanya nini?
akaandika amefunga.
Kwamba Yesu amefanya nini? Kwa hivyo Yesu pia atakuwa ni
Si hivyo? Mbona unakosa kunielewa? Unakosa kunielewa. Yaani mfungo wa Yesu haukutangazwa.
Waislamu wanapofunga kwanza wanatazama nini?
Wanatazama mwezi.
Kisha huwa wanapofunga wanafunga mwezi
Sijui mimi.
unaitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa? Unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa ni mwezi wa ngapi katika kalenda ya Kiislamu? Unajua?
Labda unifahamishe.
Ni mwezi wa 9, sawa eh?
Sasa
Wa kwanza unaitwa Muharram. Yaani ile miezi yenu Januari, Februari si hatumo.
lakini wacha niseme hivi.
Ngoja tumalize mwanzo. Ngoja namaliza kitu.
Okay.
Sasa Muharram mpaka Ramadhan. Ramadhan ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Aha, sasa tuulize Biblia.
Ya Kiislamu.
Je, mwezi wa 9 ukifika watu wanafunga au hawafungi? Sawa?
Sawa.
Haya, mpe. Takbir. 36:9 Yeremia.
Yeremia 36:9 kwa wale wenye kuandika inasema,
Yeremia.
nasema basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu
Ndio. Huu ni mwaka wa 2013. Mwaka wa 5 wa Yoyakimu. Endelea.
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9,
Ndio. Safi. Mpe mwezi wa ngapi?
Katika mwezi wa 9.
Ambao ni mwezi wa 9. Very good. Mpendele.
watu wote walikuwa katika Yerusalemu, na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Ndio. Endelea. Mpe maiki. Watu walifunga mbele ya Mwenyezi Mungu mwezi gani?
Mwezi wa 9.
Ambao katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa
Si ni mwezi wa hiyo umesema mwezi wa 9 ambao unaitwa waitwa Ramadhani.
ambao unaitwaje? Takbir. Ndio maana ukifika kwenye matelevisheni, kwenye maredio utasikia jamani, mwezi umeandama. Kwa nini? Umeingia mwezi wa 9, watu wanafunga. Sio kwamba eti kufunga kwa Waislamu nyewe Wakristo mnajua basi wanafiki. Ni kwa Biblia inajua wazi ni mwezi wa 9. Sasa hata wewe ingelikuwa unajua mwezi wa 9 ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani, usingeleta hiyo mada leo.
Wacha nikuulize hivi.
Auliza.
Unajua hii kwanza kufunga ilianza wakati Muhammad ameenda Madina, kwa sababu alipokuwa Maka hatuambii kwanza mfungo ulianza mwezi wa 9, kwa sababu hata kuanza kuhesabu kwenu mlihesabu baada ya ile safari ya kwenda.
Hiyo ni kweli. Swali.
Na sasa swali ni kwamba
Ngoja kidogo. Umesema kufunga ni wakati Muhammad ameenda wapi?
ameenda Madina, ndio hata kalenda ikaanzia pale.
Aha. Sasa wacha tuulize Mwenyezi Mungu. Wacha tumuulize nani?
Mwenyezi Mungu
Aya, mpe 2:183. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum. Soma hiyo.
283.
Kufunga kulianza wakati Muhammad kaenda Madina. Safi.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
2100. Naam.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu
Ndio. Lazima kufunga saumu. Endelea.
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
Kama waliokuwa kabla yetu nao wameambiwa it is must, ni lazima kufunga ili tupate kumcha Mungu.
ili mpate kumcha Mungu.
Mpe maiki. Qur'ani inasema kumbe kuna watu waliotutangulia na wao waliambiwa wafanye nini ili wafanye wamche nani?
walilazimishwa kufunga wamche Mwenyezi Mungu.
Swali langu katika Biblia, je, ni kweli anayefunga huwa anamcha Mungu kwa mujibu wa Biblia?
Anamcha Mungu.
Very good. 23 Nyakati wa Pili. Ndio yuaja pale pale sasa. Yaani mimi namvuta naye waje. Waislamu nyewe ni wacha Mungu bwana.
23.
Mmefunga nyewe ni wacha Mungu.
23 Nyakati wa Pili kwa wale wenye kuandika inasema hivi 23 na 23 inasema Yehoshafati akaogopa,
Naam. Yehoshafati akaogopa.
akauelekeza uso wake amtafuta Bwana.
Naam. Yehoshafati anauelekeza uso wake kumtafuta Mwenyezi Mungu. Anamwogopa, anamtafuta Mwenyezi Mungu. Je, katika hali ya kumtafuta Mwenyezi Mungu alifanya nini? Endelea.
Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili
Mpe maiki.
Niko nayo.
Anasema Yehoshafati ili amtafute Mwenyezi Mungu akatangaza watu wafanye nini?
Wafunge.
Wafunge. Ndio wakaanza kumtafuta nani?
Bwana.
Ndio maana Waislamu wanafunga ili wamtafute nani?
Bwana. Sasa nilikuwa nataka kusema hivyo. Najua kitu ambacho unataka unielewe. Mimi sijakataa wala kukataza kufunga, ila haina mwezi mahususi. Kwa nini? Ndani ya Biblia tunaweza ukaamua tu ukafunga, lakini hatukupewa kwamba ni kama sheria kwamba inapofika mwezi fulani funga, kwa sababu hapa
Ni hiyo sikatai, kwa sababu hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna Waislamu wengine utaona wakifunga. Unajua kwa nini?
wanalipa.
Wacha kulipa. Kumbe anaelewa huyu. Wewe kumbe wewe unafuatiliza mambo ya Waislamu wewe. Wewe kuna mzee mmoja kule tulikuwa tukifanya muhadhara pale Majengo Kubaa pale. Kitambo kama miaka, si kitambo sana, kama miaka 5 tu hivi kupita. Tunafanya muhadhara pale Kubaa, anaitwa mzee Benjamin. Yeye anakuja kuuliza maswali kama hivi, alafu wajua pale Kubaa ni msikitini. Sasa kunauzwa bajia, viazi, sambusa. Kukiadhiniwa tu anasimama na Waislamu naye anafungua. Allahu Akbar Allah. Na sasa mimi nataka bajia moja. Alafu anapewa bajia, anapewa juisi, anakula hapa kanashiba. Akimaliza, Waislamu nataka nauli, mna pesa nyingi nyinyi sasa. Anasaidiwa na mzee Benjamin mpaka leo bado hajasilimu na ni mzee. Yaani huyo atakaa na Waislamu, atazungumza na Waislamu, atauliza Waislamu, atawatukana Waislamu na atasaidiwa na Waislamu, lakini kusilimu hataki. Tulienda kwao Chuda tukapigwa na mayai tukakimbia. Chuda anakaa Chuda, tukafanya muhadhara eti Chuda. Wakristo wakatuvamia wakajindoa mayai. Kifanya mpe huyo na wewe wapewa. Pa. Shehe siku mbili tatu mitini. Wafanya mchezo na hii kazi. Kuna sehemu shehe sisi tukienda kufanya muhadhara mtihani. Hatakikani Muhammad pale kabisa, lakini inshallah tutaenda na tutafanya. Tuseme inshallah. Kikosi kinakuja baada ya Eid tu. Baada ya siku 7 8 vile kikosi kinakuja. Wote wanamiminika hapa mashehe. Tunafanya mihadhara ya nguvu. Tuseme ni inshallah. Jevis, umesema kufunga haikupewa mwezi maalum.
Naam, naam. Yaani haikuwa mwezi maalum ya.
Kwa hivyo wanafunga Waislamu hata siku nyinginezo, hata miezi mingine wanafunga sunna, Jumatatu, Alhamisi.
Ndio nasema huwa wanalipa. Kwa sababu kama haku
Haya, sawa, wanalipa. Sasa kule kulipa huwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ama ni miezi mingine? Sio ni miezi mingine ile.
ni miezi mingine wanalipa, wanafunga.
Lakini wanalipa sawa, na pia wanafunga sawa. Hapo chacha. Haya, tuendelee.
Kwa hilo ama tuweza kuuliza swali lingine.
Uliza lingine tu hapo tumemaliza tena.
Swali lingine ni ya kwamba ni vile sikubeba kitabu, lakini kama ingeweza kuwa hiyo habari wewe unaijua, ya kwamba kuna wakati Muhammad aliweza kuondoka na punda wake wa Buraki kutoka
We hutaki tuelezea habari ya Yesu, we ni Muhammad tu, Muhammad tu.
Burak.
Alafu tatizo unamzungumzia, kuna baadhi ya maswali nikianza kukuuliza utasema sijui, nifundishe, sijui, nifundishe. Tatizo lako hilo. Haya, uliza twende.
Ni ya kwamba kuna wakati mmoja Muhammad alitoka kutoka msikiti Haram mpaka Bethlehem Muqaddas, kutoka Bethlehem Muqaddas mpaka mbinguni. Sasa katika hali ile ya usafiri unakuta katika madhehebu mawili ya Suni na Shia wanatofautiana kidogo, kwa sababu katika Suni wanaamini kwamba Muhammad alienda mbinguni kimwili na kiroho, wengine wanasema alienda mbinguni kiroho, yani wanatofautiana. Swali langu ni ya kwamba unaposoma sura ya 7:85, hebu nisomee niulize swali.
Naam. Haya. Buraq. Farasi ameitwa Buraq, yani kalimatun mushtaqatun min albarq.
Ni neno ambalo kwamba linatokamana na neno barqa, yani umeme, thunderstorm. Allah anasema wa ra'dun wa barq, ule umeme unavyowaka, anaenda spidi sana farasi huyu. Wewe usoma tu, tutakutolea mpaka ndani ya Biblia leo huyo.
7 ngapi nasema? Oh, 17:85. Nasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
85.
17:85. Inasema kwa wale wenye kuandika na wanakuuliza habari za roho, sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu, yaani ujuzi, ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Naam. Naam. Naam.
Ni ya kwamba Muhammad anapolizungumzia jambo la mbingu ya kwamba ameweza kusafiri kutoka Bethlehem Muqaddas mpaka kule mbinguni, ile ni mambo ya kiroho. Sasa ikiwa yeye mwenyewe hakupewa mambo ya kiroho, atawezaje kuyazungumza mambo ya kiroho kule?
Wewe hata ueleweke swali lako. Yaani wewe kwa ufupi unabisha Muhammad hakwenda, ama unasema Muhammad hakwenda kiroho, ama unasema Muhammad kaenda kimwili. Yaani una tatizo lako liko wapi hapa?
Tatizo langu ni la kwamba
Ama hakuenda kabisa?
yani unajua hata wakati aliporudi kuna swaiba wake mmoja ambaye aliweza kupingana na akasema hiyo haliwezekani kwamba hata safari ya kutoka Madina mpaka Maka huwezi kuchukua
Hiyo yaeleweka. Sasa tatizo
yaeleweka.
ni kuwa wewe pia unabisha hakuenda.
Ni la kwamba anazungumzia mambo ya kiroho ambayo mwenyewe hakuyapewa. Sasa namshangaa mimi pale,
Wewe unasema Muhammad kwenda kwake alienda vipi? Kiroho ama kimwili?
yani alienda kiroho.
Si kweli, alienda kimwili.
Kwa hivyo mnatofautiana nyinyi Waislamu katika madhehebu ya Kisuni na Kishia.
Nani na nani? Hebu tumuulize Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu eti sisi Waislamu tunatofautiana? Ndio namuuliza hivyo, anatoa jibu. Suratul Ali Imran sura ya 3 103. Hebu namuuliza Mungu. Mungu we, sisi Waislamu hapa tunatofautiana? 3:103.
3:103 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Chukua posho hiyo. Je, tunatofautiana? Kama tutofautiani basi sote tunakubaliana Muhammad kaenda kimwili.
Alafu Jevis, Mashia ni branch ya kanisa
We, soma hiyo kwanza. Soma hiyo kwanza.
Nasema nashikamaneni kwa kamba dini ya Mwenyezi Mungu,
Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema nashikamaneni kwa kamba dini ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
wala msiachane.
Mpe. Mungu anasema Waislamu wote hawajaachana, wameshikamana na nini?
Katika ushauri wake anawaambia Waislamu wapate kushikamana kwa kamba, wasipate kuachana.
Wasipate kuachana. Kwa hivyo kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu na sheria zake, anasema Waislamu wawe kitu, atakayejitenga atakuwa Muislamu ama si Muislamu.
Kimoja. Sasa si Muislamu.
Very good, tuendelee. Ndio nimeshamaliza, mpe mic ndio tuendelee hivyo.
Oh, tuendelee.
Yaani Waislamu ni kitu kimoja. Atakayejitenga kando basi yeye si Muislamu.
Okay.
Okay, mafuta ya kupikia. Tuendelee maswali.
Sasa ni ya kwamba swali lingine.
Swali lingine hilo la tatu hilo.
Wakati ameenda kuonana na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaweza kumpatia sala.
Hebu ngoja, ameenda kuonana ama vipi? Ameenda kuonana.
Ameenda wakati alipoenda kumuona Mwenyezi Mungu.
1:18 Yohana.
Napinga kwa sababu sikubeba kitabu vipi?
Si wewe mwenyewe ndio wewe mwenyewe umeanzisha mada na yaani unavulia maji nguo na utakuyaoga. 1:18 anasema ameenda kuonana na Mungu. 1:18 Yohana.
1:18 Yohana nasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ndio. Mpe. Yesu anasema hakuna mtu aliyemuona nani?
Na Mungu siku yote.
Kwa hivyo Muhammad alipoenda pia hakumuona nani?
Swali sasa, ili kwamba asiweze kuona kule safari yake ya kutoka Bethlehem Muqaddas mpaka mbinguni kwani kufanya nini?
Haya, uliza. 16 12:6 Hesabu. Sio kumuona Mungu, bali 12:6 Hesabu.
12:6. 12:6 Hesabu inasema
Nyie ndo mnasema Yesu Mungu nyie.
inasema hivi
Na Yesu alionekana mtaani. Yaani ingelikuwa subhanallah, Mungu ingelikuwa anaonekana, kunatangaziwa mkutano wa Mungu. Jamani, Mungu anakuja ikimla leo. Na haya inshallah. Jevis, naomba stopshe kidogo.
Kuna kitu yanita kidogo tu Sheikh Mazinge pale kwenye gari alafu nirudi. Tufanyeni.
Lea kuhusu safari ya Muhammad kutoka Bethlehem Muqaddas mpaka mbinguni. Wewe ukaniambia kwamba alienda kimwili, lakini hukunipatia ushahidi
Kimwili sio kiroho. 17:1 Qur'an. 17:1 Suratu Bani Israil, sura 17 juzuu ya 15 aya ya kwanza.
Nasema
Naam.
utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake.
Msikiliza vizuri Davis. Hebu rudia.
Utukufu ni yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku katika sehemu ya usiku kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine, ambao tumeubariki na tumevibariki vilivyomo pembezoni mwake.
Ndio. Endelea. Mpe. Qur'an inasemaje?
kwamba utukufu ni wake ambapo Mwenyezi Mungu alimpeleka mtume wake Muhammad
Ambaye mja wake, ambaye amempeleka mja wa, kumeandikwa roho hapo.
mja wake, lakini hakuandikwa roho wala mwili.
Mja wake ambaye ni nani?
Anasema alimpeleka mja wake ambaye ni Muhammad.
Very good.
Lakini ya kunishangaza kwamba hakutaja alimpeleka hali gani, kwa sababu
Wewe unalazimisha apelekwe kiroho, ila hali Waislamu wote wanakubaliana na fatwa zao na Qur'ani yao, kaenda kimwili. Sasa wewe unatakia nini hapo? Sisi tunasema kimwili, wewe unalazimisha kiroho. Si umesema hatujapewa elimu ya roho? Si umesema hivyo?
ndio hapo sasa ndio nilikuwa nataka muwe wazi.
Wewe umesema sisi hatujapewa elimu ya nini?
Hamjapewa elimu ya roho.
Na sisi tunasema Muhammad hakwenda kinini?
Kuna utofauti sasa pale.
Ngojea, sisi hatujapewa elimu ya roho, sawa?
Naam.
Kwa hivyo sisi Muhammad tunasema elimu ya roho hatuna, yeye hakwenda kiroho, kaenda kimwili. Haya, shida yako nini?
Shida yangu ni ya kwamba hamna ushahidi kwamba alienda kimwili, japo hamkupewa. Ilikuwa inatakana aende kimwili, lakini hamna andiko ambalo nasema ameenda kimwili, kwa sababu nasema mja wake kampeleka.
Hebu nisaidie. Yesu alipewa mkate na samaki akala, sawa?
Ndiyo.
Una ushahidi Yesu alienda chooni baada ya kula?
Hamna.
Hamna. Takbir. We vipi? We kihoja utuwezi. Yaani kuhoja hapa utuwezi. Yaani ukija kihoja utuwezi, maandiko utuwezi. Sasa jamani tuwapelekeni wapi? Silimuni. JVC. Wewe umeuliza maswali matatu.
Ngoja nikuulize hivi.
Si uniruhusu na mimi nikuulize swali moja?
Unajua mimi lakini hatujatoa katika ile hoja. Nataka tukitoka katika ile hoja ndipo za kauniuliza, kwa sababu hatujamalizana katika ile hoja.
Haya tumalize.
Ni ya kwamba unakuta wakati alipotoka kule mbinguni awe ameenda kimwili, Mwenyezi Mungu akampatia sala 50 za raka mbili mbili. Wakati akiteremka, anapoenda mpaka anapofika mno ile sehemu, kwa sababu ilikuwa zile mbingu zimepangwa na kila mbingu kuna nabii pale. Akateremka wewe, alipofika kwa Nabii Musa, Musa akamshauri ya kwamba
Huyu jamaa kasoma huyu. Waislamu, wallahi nyewe msiposoma Waislamu tuna hatari. Huyu akienda mashambani huyu anaritadisha watu huyu na wenzake huyu. Unaangalia vile historia inavyoelezewa, japo kidogo anaivunja vunja mahali pahali, lakini ndio anavyoteremka nayo. Haya, endelea Jevis.
ni ya kwamba alipoteremka kila mbingu, alipofika pale kwa Musa, Musa akamuuliza, hebu nione kile umepewa na Mungu. Alipomwonyesha kwamba amepewa sala 50 za raka mbili mbili, anamuuliza, wewe kweli umma wako utaweza hii sala ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu? Nitakuomba rudi mpaka kwa Mwenyezi Mungu akakupunguzie. Swali, kwani Mungu alikuwa hawezi jua kwamba umma wake Waislamu hawawezi hiyo sala 50 ya raka mbili mbili, mpaka anampatia Muhammad, naye anakuja mpaka anashauriwa na Musa arudi huko?
21 23 Qur'an. Angalia, sikiliza swali anauliza hivi. Sijui mmeelewa swali nyinyi Waislamu, anauliza hivi, yani kwani Mungu hawezi jua? Yani hili swali sio langu, ni la nani? Sijui mmeelewa vizuri. Anauliza hivi, kwani wewe Mungu huwezi jua ya kwamba huyu Musa atamrejesha Muhammad kwako? Si ungemkabidhi tayari zote tano? Kwa nini aje arudi? Si Mungu, kwani wewe hujui? Sasa hili swali anamuuliza nani? Sasa mimi namrejeshia Mungu. 21 23 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Haulizi Mwenyezi Mungu anayofanya.
Mpe. Hapo vipi?
Sasa
Hapo safi eh? Takbir. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anajua yeye ndio Mungu, anaweza kucheza anavyotaka. Kwani Mungu, ukisoma Biblia, ukisoma Quran inasema Musa alisikia sauti kutoka kwenye moto, si ndio? Sasa kwani Mungu hawezi kuleta badala ya moto angeweka ndege pale? Ndege ndio inazungumza na Musa. Wewe ungeleta hoja kama hizo. Kwani Mungu, kwa nini Mungu atoe sauti kwenye moto? Kwa nini Mungu amlete Nabii Musa? Sasa mimi nakuuliza hivi na wewe sasa.
Naam.
Kama Mungu ameweka pepo na moto, tena kwa nini Mungu tena amemuumba Ibilisi aje atudanganye sisi tuende motoni na yeye sasa tuingize sote peponi?
Naam.
Haya, nijibu naye.
Ni ya kwamba Mwenyezi Mungu unaposoma katika 30:19 Kumbukumbu la Taurati ya kwamba amempatia uhuru wa kuchagua, aidha akimfuata Mungu yeye ni peponi, akimfuata Ibilisi yeye pamoja na Ibilisi jehanamu.
Kwa hivyo kuna mtihani katikati, si ndio?
Kuna mtihani pale, akaeka mambo yote, uchague mwenyewe.
Lakini Mungu mwenyewe kaeka mambo yote na yeye ndo anapanga. Kwa hivyo maswali ya Mungu shehe, mimi wacha nikwambie kabisa Jevis, maswali ya Mungu mimi siwezi jibu kakaangu, siwezi jibu.
Naam.
Kama swali unampelekea Mungu bwana, la Mungu, Mungu mwenyewe anasema katika, na sio hapo tu, hata katika Biblia ukisoma Ayubu ya kwamba Mungu haulizwi, anayoyafanya ndio kayafanya, na anajua kwa nini kafanya hivyo. Yaani Mwenyezi Mungu akifanya jambo huwa kuna kitu anatega, anajua kwa nini amefanya hivyo. Yeye anajua, ni mjuzi wa kila kitu, yeye ni mjuzi. Hata Yesu pia mwenyewe ilikuwa hajui, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa mpaka ambiwe na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu yeye nani?
Yeye ni Mungu.
Waislamu, inna lillahi.
Kwani mimi ndio nasema makitabu?
Ah, wewe Jevis. Yesu alikuwa hajui. Haya, ngojea. Anayejua siku ya kiyama nani?
Mungu.
Yesu anajua siku ya kiyama.
Unamzungumzia vipi? Unajua lazima uelewe unapomzungumzia Yesu, unamzungumzia wakati alikuwa amefanyika mwili, yuko mbinguni ama ameenda.
Hebu ngojea, eti Yesu kafanyika mwili, yani Mungu kafanyika mwili.
Kafanyika. Unajua tunacheza sehemu tatu ya kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na vyote ni Mungu.
Ehe. Ah.
Sasa unaambiwa unamzungumzia vipi?
Hebu ngojea, Baba moja, Mwana mbili na Roho Mtakatifu.
Ndio.
1 plus 1 plus 1 is equal.
One.
Ah, tulieni, tulieni. Tulieni. Wewe yuko wapi yule kijana? Wewe kijana njoo hapa. Anaingia mitini yule kijana, njoo hapa kijana, njoo. Njoo, njoo, njoo. Wewe tulia hapo James. Njoo. 1 plus 1 plus 1 is equal Anenda.
3.
James, 1 plus 1 plus 1 is equal
Hesabu ya kibinadamu ni tatu, lakini ya kimungu ni moja. Ni sawa sawa.
Takbir. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu akafanyika mwili.
Ndiyo.
Unao ushahidi wote ya kwamba Yesu anasema mimi nilikuwa Mungu nikafanyika mwili? Unao?
Oh, yani ya kwamba mimi Mungu nilifanyika mwili.
Ah, yani Yesu anasema mimi ni Mungu kisha nikafanyika mwili.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Wewe soma, mimi najua utakuja hapo, ushakufa. Hapo ushakufa. Mimi nataka Yesu unanipa Timotheo. Haya twende.
Toa kauli ya Paulo.
Wewe tulia. Si mimi nakwambia kashakufa. Mimi nijua atakuja hapo.
Inasema
Yaani mimi nakuvuta nawe enda pale pale. Hey.
Timotheo wa kwanza 3:16 inasema,
3:16. Wanampenda Yesu na ndio Mungu wao. Anasema, oh, anastahili kuabudiwa, anastahili oh Yesu, anastahili haleluya, anastahili Bwana wa mabwana, anastahili kuabudiwa, anastahili oh Yesu, anastahili haleluya, anastahili Mungu wa mi. Wewe unamwabudu Yesu wewe?
na Mungu wa miungu juu.
Yaani wewe unavaa kaptula alafu unamwabudu Yesu. Soma hiyo 3:16 Timotheo wa kwanza.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Ndio hiyo, si ndio ulikuwa unaniuliza wapi Mungu alifanywa mwili, si ndio hivyo?
Nimesikia.
Sasa hiyo ndio hiyo
Aha, hebu naomba turudie sasa, moja andiko moja baada ya lingine. Anza tena Athmani.
Bila shaka siri ya utawa ni kuu.
Endelea.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Mpe maiki. Biblia inasema Mungu alidhihirishwa katika nini?
katika mwili.
Nani aliyemdhihirisha Mungu?
Ukasema ni nani aliyemdhihirisha Mungu? Utanisikiza nikujibu sasa.
Nitakusikiza.
Haya, nacho acha nikupatie mfano katika 6:9, some hiyo alafu ndio nikujibu sasa.
Sio 6:9, ni 9:6.
6:9 ndani ya Qur'an nakupatia hiyo alafu ndio nikujibu sasa.
Oh, ndani ya Qurani eh? Oh, kama ndani ya Qurani safi. 6:9.
Nasema bismillahirrahmanirrahim. 6:9 kwa wale wenye kuandika. Al-Karim. Inasema 6:9 Al-Karim nasema, na kama mtume tungalimfanya malaika, bila shaka tungalimfanya kwa sura ya kibinadamu.
Naam.
Na lau tungaliteremsha malaika wa kushuhudie, na lau tungaliwateremsha malaika wa kushuhudie pia tungaliwateremsha kwa sura za kibinadamu.
Aha, haya mpe.
Sasa ngoja nikujibu sasa. Kwa nini nikasema Mungu akadhihirishwa kimwili? Ndio kaniuliza ni nani? Sasa ni aliyemdhihirisha sasa.
Nimeuliza ni nani aliyedhihirisha?
Si ndio hivyo sasa? Sasa pale kakutolea 6:9 ya kwamba unajua katika imani ya sisi wa Kristo, sijui Waislamu wanaamini vipi ya kwamba Mungu ni roho.
Naam.
Sasa unajua Mungu kama angekuja kwa umbile la roho tu hatungeweza kumuelewa. So ilibidi atafute njia ya kuja ili kwamba sisi tuweze kumuelewa, ndio ikabidi sasa aweze kudhihirishwa kimwili. Kwa nini? Unaposoma katika kidogo unasema nani alimdhihirisha?
Sijauliza kwa nini kadhihirishwa. Mimi sijauliza kwa nini kadhihirishwa, wala sijauliza Mungu ni roho au si roho. Nimeuliza hivi, andiko linasema huyo Mungu alidhihirishwa.
Ndiyo.
Ni nani aliyemdhihirisha Mungu?
Hasa hapa alidhihirishwa kwetu ni nani? Yeye mwenyewe kaingia ndani ya mwili wa mwanadamu ili sisi tuweze kumwona kwa hali ya kimwili, akaingia kwa Mariamu. Yaani alijidhihirisha ili au,
Usiseme aliji. Andiko usiongeze wala usipunguze. Naomba arudie ulisikie vizuri.
ni hali ngoja, nimekuelewa. Unasema ni nani aliyemdhihirisha? Unajua umesema mwenyewe kwamba huyu Mungu ni uweza wa yote. Kwa hivyo unaposema ni nani, pale alitumia hali ya uweza wake, ya kwamba hakuna mwingine kando, hali ya uweza wake.
Kwa hivyo nimekuelewa hivi ya kwamba ni yeye mwenyewe, lakini anatumia lugha nyingine akisema Mungu alidhihirishwa, lakini ni yeye mwenyewe.
Ndiyo. Yani hali ya uweza wake yeye mwenyewe.
Aha, sasa kama ni kweli maneno yako, aliyezungumza hayo maneno ni nani?
Naam.
Kama ni kweli hayo maneno umeyatoa kwa nani?
Hayo maneno nimeyatoa kwa nani? Si mwenyewe ndio kayaongea.
Wewe si umechukua hayo maneno jinsi yalivyo, kwamba Mungu alidhihirishwa, ukasema huyo Mungu mwenyewe ndio kajidhihirisha.
Ndiyo. Ndiyo. Ni uweza wake.
Hayo maneno umeyatoa kwa nani?
Kayatoa kwa Mungu.
Hapo katika Biblia
Ama hapa kwa kitabu cha Timotheo wa kwanza,
umeyatoa kwa nani?
kwa mtumishi Paulo.
Paulo.
Ndiyo.
Anamuuliza Paulo, Paulo, Jevis amekukubali wewe ya kwamba Mungu mwenyewe kajidhihirisha mwenyewe. Haya Paulo, utamwambia vipi Jevis? Mpe maiki. 3:7 Warumi.
Warumi 3:7.
Sikiliza Paulo huyo aliyekwambia Mungu kadhihirishwa.
Nasema 3:7 kitabu cha Waroma kwa wale wenye kuandika.
Ndiyo.
3:7 inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Naam. Mpe. Paulo anasema mimi Paulo ni nani?
Pale andiko haujaliona ni hivi ya kwamba ngoja nikwambie, nakujibu.
Sijasema, ngoja. Sijauliza.
Mimi nakujibu, nishakuelewa pale ambapo naenda ni ya kwamba hayo uongo ambao wanaudai Paulo ni ambao ni watu wanamsingizia kwamba ni Mungu, lakini anasema hivi, ikiwa kweli kweli ya Mungu inadhihirika kwa sababu ya uongo ambao nyinyi mnanisingizia, ni hiyo tu andiko.
Hebu sikiliza. Hajasema uongo ambao nyinyi mnaosingizia. Anasema ya kwamba kwa sababu ya
Kwa sababu ya uongo wangu.
Kwa hivyo yeye mwenyewe anajitangaza kama ni nani?
Lakini uongo anaosema hapa ni ambao anaambiwa na hawa watu. Ndio sasa anawajibu, anawaambia basi mbone ukweli wa Mungu unadhihirika na nyinyi mnasema kwamba mimi ni muongo.
Aya, ili tujue Paulo ni si muongo, ni mkweli. Hayo maneno Paulo kusema Mungu kadhihirishwa aliyatoa wapi?
Aliyapewa na Mungu.
Aliyapewa na nani?
Na Mungu.
11:16 wa Korinto wa pili.
11:16 kitabu ni cha Wakorintho wa pili.
Naam. Tunaenda tu pole pole. Tutafika mwisho wake.
Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Naam. Paulo anasema mtu asidhania kuwa mimi ni mpumbavu.
lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu,
Ndiyo. Tumkubali Paulo kama mpumbavu.
ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
Endelea.
Ninenalo silineni agizo la Bwana.
Mpe maiki. Paulo anasema ninenalo si nineni agizo la nani?
Anasema ninenalo si ni agizo la Bwana.
Yaani yale anayoyasema sio ya nani?
Ni hivi. Nataka mnielewe, nataka nimuelewe. Wacha kwanza, ngoja niwaweke sawa.
Tulieni, nataka mumuelewe.
Nataka wanielewe. Ngoja kwanza niwaweke sawa.
Hebu weke sawa.
Na waweka sawa. Petro wa pili 3:15 namweka sawa kidogo mwanzo.
Petro wa pili 3:15
Petro wa pili 3:15
inasema hivi, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye tumaini lililo ndani yenu kwa upole. Mpe maiki.
anasema sivyo.
Sivyo eh? Haya, soma.
Petro wa pili 3:15 anasema
Soma.
nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa
Ile ni Petro wa kwanza. Endelea.
nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa, nayo ni mambo ya watu wasio na elimu, wasio imara, huyapotoa kama vile wapotoavyo na maandiko mengine, kwa uvunjifu wao wenyewe.
Haya, mpe maiki.
Ni ya kwamba unajua unapoyafuatilia maandiko ya Paulo usipoyaelewa unaweza ukasoma jambo pengine. Mfano mzuri, anapotumia neno upumbavu, wewe ukakosa kuelewa, unaona amekutukana. Upumbavu lugha ya Biblia ni hekima.
Mimi sijauliza hivyo.
Anapata mfano.
Sijauliza hivyo. Sijauliza hekima ya Biblia ikisema upumbavu. Maana nitakuuliza maswali mengi. Katika Biblia kuna mjinga. Unaona, katika Biblia Mungu kapigwa, katika Biblia Mungu kanyoa ndevu, katika Biblia malaika walikuja wakala.
Na
Sasa zote hizi tutataka hekima yake vipi? Kuna katika Biblia tukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, si unakijua eh?
ndiyo
Si unajua matusi yaliyoko pale ndani? Sitayatoa hapa, kuna watoto wadogo. Kuna yani pale katika Biblia kuna maneno shehe, yani kama huna mistari wewe kumwangalia mwanamke, wewe ukisoma hicho kitabu shehe utapata mistari na utamsimamisha mtoto wa watu dakika zozote unazotaka pale. Na akibisha useme wewe bisha. Bisha kweli.
kwamba alinenalo Paulo silo agizo la Bwana, sio nimenunuliwa.
Hapo ndo tulikuwa tumefika.
Ukasema hapo sasa, hapo hapo sasa.
Very good. Hapo. Kwa hivyo mimi nimetoa andiko, Paulo anasema ninenalo sio ya nani?
Ya Bwana.
Sasa wewe mbona unamtetea? Paulo anasema ninayoyasema sio ya Mungu. Wewe toa andiko, ninayoyasema mimi Paulo ni ya Mungu, toa.
Unajua Biblia ni kubwa, tukianza kupekua pekua hapa kutakuchwa.
Sasa wacha mimi nikusaidie, hilo andiko mimi ninalo. Wewe labda ulijua, mimi ninalo.
Atoa.
Aya, mpe. Wakorintho wa pili 12:6.
12:6 nasema,
Mimi nimetoa andiko, Paulo anasema ninayoyasema sio ya Mungu. Mimi nataka andiko, Paulo aseme ninayoyasema mimi ni ya Mungu. Sasa hana. Sasa mimi namsaidia, namkopesha. Wakorintho wa pili 12:6.
maana kama ningetaka kujisifu
Paulo anasema kama ningetaka kujisifu, mimi Paulo nisingekuwa mpumbavu.
singekuwa mpumbavu, sababu nitasema kweli,
Ndiyo, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia kutosema kweli.
lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Ndiyo, ndiyo, safi.
Kwa wingi wa mafunuo hayo
Kwa wingi wa mafunuo, kuna mafunuo alipata. Kwa wingi wa mafunuo hayo
nalipewa mwiba katika mwili,
nimepewa mwiba katika mwili, katika kule kufunuliwa.
mjumbe wa shetani.
Mpe. Nani mjumbe wa shetani?
Sasa pale wakati nani mjumbe wa shetani? Ule mwiba ambao ulikuwa unajua alikuwa yani haoni sawa sawa, yani ile macho yake alikuwa somehow blind. Ndio ile sasa ni mjumbe wa shetani. Sijasema ule ugonjwa wa kutoona.
Nani huyo? Nani huyo?
Unasikia? Huyo Paulo sasa alipo ugonjwa wa kutoona yani.
Sijasikia vizuri. Eti Paulo mjumbe wa nani?
Sasa ule mjumbe wa shetani ni ya kwamba huyo, nataka unielewe, anazungumzia hali ya kutoona na ni kwa sababu ya shetani ndio alitaka kutumia hivyo.
Ambaye ni nani?
Sasa si eti ni mjumbe wa shetani.
Kwa kuwa kwani kama ni hali kutoona, pale nyuma anasema kwa wingi wa mafunuo, sawa?
Ndiyo
Kinachofunuliwa ni nini?
kinachofunuliwa. Si kinachofunuliwa ni yale Mwenyezi Mungu ambao anamuonyesha yale ambayo anampasa kufanya.
Very good. Kwa hivyo yale ambayo unatakana uyafanye ndio unafunuliwa, sawa?
Ndiyo.
Ndio maana Paulo akawa mjumbe wa nani?
Sasa kwa sababu Mungu anataka kumfunulia ili akaweze kuyafanya, ndio Mungu anampatia hichi kipigo ili kwamba kazi ya Mungu isiendelee.
Aya, wapi aya Mungu anamfunulia Paulo?
Ndio nakwambia sasa hiyo kama ungejenga kama debate ningejitayarisha kwa hiyo. Sasa tukaanza kufunua hapa muda pia haututoshi.
Oh, kwa hivyo leo hujajitayarisha.
Sijajitayarisha kwa hiyo Paulo.
Aya, mpe Petro wa kwanza 3:15. Wewe ulisoma Petro wa pili 3:15, mimi nakupigia wa kwanza 3:15. Umekuja hapo na hujajitayarisha.
3:15.
Je, unafuata Biblia hufuati? 3:15 Petro wa kwanza.
Mwe tayari siku zote
Biblia inasema kila siku, kila yaum, kila siku uwe tayari.
kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
Mpe. Biblia inasema kila siku uwe nini?
3:5 Mithali.
Aya, mpe asome.
3:5 Methali. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Mpe,
Sasa hapo unaponiuliza kama mahali pengine sijapitia, usinitazamie nikujibu ili kwamba nikaweze kufurahisha. Nipe wakati nitakujibu nikimtegemea nani? Mungu. Hivyo.
Haya, hapo imeeleweka. Hapo unajua kujitetea wewe. Wewe ni mzuri sana kujitetea. Sasa fanya hivi.
Na
Sema bismi.
kwa nini niseme bismi?
Aya, sema hivi. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
2256 Qur'ani.
Aya, mpe. Aya, mpe. Ndio tunaendelea hivyo. La ikraha fi din. Msomee.
2256 inasema 2256.
Yaani kaingia kwenye Qur'ani, yeye alizani mimi nitatoka kwenye Qur'ani, ndio namrudisha hapo hapo.
Bismillahirrahmanirrahim. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Mbili. Aya, mpe maiki.
Nasema nipige bismi manake nini?
Aya, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika nini?
Katika dini
Hiyo hiyo Qur'ani 3:85 Qur'an. Mpe asome. Some, ingia kwenye Qur'ani wewe.
Inasema
3:85 Al-Karim.
Bismillahirrahmanirrahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Sasa huyo huyo aliyesema hakuna kulazimishana kuingia katika dini ya Uislamu, huyo huyo amesema tena, na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
basi haitakubaliwa kwake.
naye akhera atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa.
Mpe. Huyo huyo amesema ukichagua dini nyingine mbali na Uislamu, siku ya kiyama utakuwa katika wenye nini?
anasema atakuwa wenye kupotea, watakuwa wenye hasara.
Kwa hivyo wewe hapo ulipo umefanya nini?
Sasa namuuliza huyo Mungu, ni kweli unavyozungumza kwamba anayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu amepotea? Je, ngoje, ndio imesema, si ni yeye aliyesema?
Sio aya imesema?
Sasa na mimi narudia kwa huyo huyo, ni kweli unayowaambia umma huu kwamba asiyetaka dini isipokuwa hiyo atakuwa amepata hasara?
Ndio.
87:19.
Mpe asome. Yaani pale kaketi pale kajiamini kweli.
87.
Asikia 87:19. Inna lillahi. Tiani, jamaa. Soma ifanya haraka mwalimu, muda unaenda.
Nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Vitabu vya Ibrahimu. Yes, ndio hiyo. Na ya mwisho kabisa.
87. Sabbih isma rabbikal a'la.
Vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi.
Sema tuanze 18.
Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa.
Ameiona. Hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'an yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
Naam. Ishamuua. Usifunge hapo. Haya hoja.
Hoja ni ya kwamba ili kwamba Mwenyezi Mungu awe ni mkweli, ya kwamba anayetaka dini isipokuwa ya Uislamu amepata hasara. Hebu aweze kutupatia ushahidi ndani ya hivyo vitabu kwamba Uislamu kweli ndio dini ambayo mwanadamu atakana aifuate ili aweze kuingizwa katika pepo.
Kwanza umeangamia. Aya umetoa wewe inasema hakika ya haya mnaosomewa humu. Hiyo neno haya, inna hadha ni ishara.
Mbona
Haya, ngoja nikufundishe. Si nitakupa ushahidi kwa haya ninayosema.
ni kwamba unaongeza neno ya hamna.
Sawa.
Umepata wapi?
Hakika haya, sawa?
Ndio.
Haya katika Kiarabu imekuja inna hadha. Hadha imeonyesha ishara pale juu, imesema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha, zile hadha inaonyesha kuanzia qad aflaha. Kwa ushahidi gani? Hiyo hiyo umetoa mwenyewe hapo chini kwenye sherehe.
Soma.
Nasema maana yake haya mlioambiwa kwamba
Soma tumalize. Unaona maana yake haya. Maana yake haya mnayoambiwa.
haya mnayoambiwa kwamba wenye kufuzu ni wenye kujitakasa.
Wenye kufuzu ni wenye kujitakasa, mpe. Kwa hivyo wewe niambie, nikupe aya, wale watakaofuzu ni wale wenye kujitakasa ndani ya Biblia. Uone itakuja mazi. Sema.
Toa.
Simpe 2 2 3 Sefania. Si unaona umeumia? Si unaona kaumia?
Sefania 2:3, kitabu cha Sefania.
2 3. Fanya haraka mwalimu. 2 3. 2 3 Sefania.
Sefania 2:3 kwa wale wenye kuandika.
Naam.
Nasema
Bado hujaiona?
bado naitafuta.
Ndio naitafuta. 2 3. Yaani hapa kwetu ni maandiko tu. Kwenye mikutano ya Waislamu maandiko tu. Lakini kwenye mikutano ya jamaa sasa ingelikuwa tu wanarukaruka hapa. Wanapenda nyimbo hawa. Hey.
Nasema
Penda nyimbo sana. Twawaombea, twawaombea, twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Muumba awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Na wazee wa kanisa sasa sitowacha nyuma, kila Jumapili kwenye jukwaa munasimama, ibada munaongoza, wengine tunabarikiwa. Lakini usiku munakimbilia kwa waganga, munapewa miti shamba, pia munapewa hirizi, kusudi muendelee kuwa wazee wa kanisa. Mifupa ya mbwa ya paka munatia kwenye makoti, ili muendelee kuwa wazee wa kanisa. Nani asiyejua kuku ni chakula sio dawa? Kwa jina la Yesu Kristo waombea wao si wanyama. Twawaombea wale ma 52 wale. Saa 6 ukiweka koti hatari anguki. Umeiona mwalimu hiyo?
2:3 inasema
2 3. Yaani wanachanganyikana wavulana, yani wanaume, mikutano. Angalia Waislamu, wanawake peke yao na wanaume. Ndio unaona mikutano mingine watu wamechanganyikiwa, mchungaji anatia mkono mfukoni, utadhani anataka kutoa sadaka, kumbe mitambo ndio anasema hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kumbe ndio anapoza poza hivyo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana, hallelujah. Wewe umeiona hiyo? Athmani, soma hiyo nimpe Mazinge.
Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake,
Ndio. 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 Mpe. Biblia inasema mtafuteni Bwana. Mungu anasema mtafuteni Bwana enyi nyote mlio kina nani?
Wanyenyekevu
Wanyenyekevu wa nini? Wa dunia, sawa?
wa dunia. Naam.
Tena Mwenyezi Mungu akasema utafuteni nini? Ama rudie?
Rudia.
Naomba rudia Athmani. Rudia vizuri kabisa.
ninyi mliozitenda hukumu zake,
Rudia.
Anza mwanzo yani.
Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia,
Mwenyezi Mungu anazungumza na wanyenyekevu. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Maliza.
ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki,
Endelea. Tena wakaambiwa itafuteni haki. Endelea.
utafuteni unyenyekevu.
Mpe. Tena Mungu akasema utafuteni nini?
Unyenyekevu.
Wewe umeupata unyenyekevu?
Si ndio tunaendelea kutafuta. Bwana kwambia enyi mtafuteni Bwana. Ndio kaniuliza wewe uko nao unyenyekevu?
Aha. Ndio maana yake, ndio nakuuliza hivyo.
Si niko nao unyenyekevu
Upi huo?
wa Yesu.
Wa Yesu eh? Ah, Yesu alikuwa mnyenyekevu sawa.
Ndio.
Unajua unyenyekevu gani huo alikuwa nao Yesu? Huu hapa 4:16 Luka. Ama 3:64 Qur'an ndio mzuri zaidi.
4:16 Luka
Unyenyekevu aliyokuwa nao Yesu 3:64. Hiyo tunamaliza kabisa. Fanya haraka mwalimu.
3:64 asema 3:64, bismillahirrahmanirrahim.
Fanya haraka. Unyenyekevu aliyokuwa nao Yesu ni huu 3:64 Al-Karim.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Safi. Maliza. Endelea. Ndio. Ndio. Safi. Endelea. Safi.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Wakikataa tuseme nini? Sisi ni Waislamu. Maana yake nini?
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Mpe. Kwa hivyo Waislamu wamenyenyekea amri za nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo unyenyekevu wa Mungu ni nini? Takbir! Takbir! Anacheka. Mpe maiki tena nikuongezee nyingine wewe. Waislamu kunja ngumi. Kunja ngumi, usipeleke mbele. Maana juzi tulisema hivyo, mwingine akapeleka mbele kumpiga mwenzie kwa sababu ana hasira na yeye. Una kisasi na mwenzio wewe katika mkutano huu wewe. He, peleka juu hivi. Kunja ngumi. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir! Hiyo mimi nafuta. Mimi nataka tukipiga moja inafika Bamburi. Paka makungure yanahama naenda Karuchuoni. Hao jamaa wakifunga maspika yao makubwa makubwa, haya yetu pia kidogo. Wanafunga maspika hivi utadhani ule ladha halisi afya kamili. Funga maspika. Akisema Bwana sifiwe, makunguru yote yanahama naenda Kaloleni. Tunapiga takbiri paka watu wa Barsheba ama Mwandoni wanajua kweli tuko hapa. Kunja ngumi, kahoa kidogo, takbir. Si unaona mambo, kumbe mupo Waislamu. Tunapiga takbira Allahu Akbar, ukipiga kona usikii sauti. Piga takbiri ya nguvu mpaka mahadi kule wanajua shekhe wetu anajua kweli kuna Waislamu wa kumla leo pale. Au sio Waislamu? Jevis. Bado shahada tu wewe. Hapa mkutano umesilimu watu watatu. Ngoja kidogo mwanzo. Waislamu aslimu mtu Aslimu mtu.
Amsilimu mtu hapa.
Leo
Mimi sijasema hao. Unasikia, unanielewa? Kama vile Mazinge alivyosema, Wakristo wakisema Mazinge hapa anasema hapa mtu hapa. Mwanzo kama nyinyi Waislamu wanasema James asilimu, hapa silimu mtu hapa.
Sasa ngojea. Hebu ngojea. Hebu ngojea. Anasema asilimu, si ndio eh?
Hapa silimu mtu hapa.
Sasa Mungu, kwani Mungu wangapi?
Moja.
Basi wewe Muislamu. Takbir! Waislamu wanasema Mungu mmoja, Wakristo wanasema Mungu wangapi?
Moja, hatukujasema watatu.
Wewe umesema sasa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mazingo ameshindwa hesabu huyo. Anasema 1 plus 1 plus 1 is equal.
Plus 1 plus 1 is equal 1.
Sasa inna lillahi. Hebu ngoja James zungumze na Waislamu. Waislamu wallahi mimi nilikuwa naombea Sheikh Mazinge mikutano yetu hii anatakana aende safari ya mbali sana. Wallahi yani Waislamu nyinyi ndio mnamkalisha huyu shehe. Lakini ni shehe ambaye anatakana aende mbali, si tena ataenda kwa ndege Mungu akipenda inshallah. Semeni inshallah. Na mumuombeni Mungu ama tumuombeni Mungu sote inshallah katika safari zake afike salama salmini na aendelee kutangaza kalima la ilaha, kalima la ilaha. Alhamdulillah, kafanya kazi kubwa sana. Jana Waislamu tuliwatangazia tukawaambia kila siku tutaweka zoezi letu pole pole. Kwanza natoa nafasi kama dakika moja. Ukijua sasa huyu bwana karibu na anataka kudhulumu, wewe toka. Nenda kabisa. Maana nataka nitumie kama dakika mbili tatu tu hivi tumalize hili zoezi, nimpatie Sheikh Mazinge azungumze na ule Javi. Yule atasilimu. Wangapi wako tayari kumpokea Jevi za kisilimu? Mkono juu. Wangapi? Nyosha mkono wewe. Teremsha.
Hapa silimu mtu hapa.
Wewe takbir.
Wajua Ujevisi akisema maneno hayo, nakumbuka kisa cha Sheikh Mazinge akikizungumza msikitini kule Dar es Salaam. Wakristo wengi kanisani kila siku Jumapili wanamwombea ushehe afe. Inna lillahi. Wanasema msikiti sema leo Jumapili tunaomba Mazinge afe. Na shehe naye ikifika Ijumaa anaingia msikitini anasema hapa hafi mtu mpaka Mungu atake. Inna lillahi. Kule wanamchukia na ndio wanaitwa DD. Waislamu leo tunawaombeni, wallahi msichoke, msichoke. Pesa hizi utakufa, utaziacha hapa, utazikwa kaburini. Tena cha ajabu, sanda haina mifuko, kwamba unasonewa sanda imewekwa mifuko unatia hela, hamna lolote. Wallahi jiwekee account mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba ndugu zangu Waislamu, kazi ni ngumu, misafara yetu itakuwa mikubwa kabisa, na inshallah tutawatangazia baada ya Eid. Tutapitisha gari Kisauni yote hii, tutawatangazia ni wapi tutakuwepo. Watakuja mapasta hapa ambao Mazinge kawasilimisha, mtawaona live. Wengine mnaona kwenye TV ama kwenye CD zenu live, mtawaona wakifanya miujiza miujiza na wamesilimu. Sasa wanasema kalima la ilaha illa Allah. Na unajua kwa nini wamesilimu? Kwa michango yenu hii. Hii michango yenu. Watu wa hadhiri wanasafiri wanaenda kule, wahubiri wanasafiri wanaenda kule, wahubiri, watu wanasilimu. Hapa tatu tumesilimisha watu watatu, alhamdulillah. Takbir. Kwa hivyo tunawaombeni Waislamu kwa moyo mkunjufu. Kwanza tupate Waislamu 10 ambao wamejaliwa na Allah wanaweza kumsilimishe Bwana Jevis, nadhani amekubali kusilimu. Haya.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza lazima niwaambieni wa historia kwamba historia fupi kwamba Waislamu wa Mombasa hasa wa Kisauni mmeingia katika daftari la kupigania dini katika Afrika. Mmeingia katika daftari la kupigania dini katika Afrika. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hiki tunachokifanya inshallah atatulipa. Semeni inshallah. Nataka niongee na wale mabakhili. Wewe unaambiwa lete 100 hapa, hutaki kuleta. Sasa kwa taarifa yako, pepo ya bure hakuna. Kwa taarifa yako, usitegemee kama utamwona mtume siku ya Kiyama kama hujatoa kwa ajili ya dini. Na bakhili amelaaniwa, hata harufu ya pepo hatoisikia. Sasa kazi kwako, una 50 unaitwa uje utoe, hutaki kutoa. Wallahi hizi haziendi kupiga dansi wala haziendi kufanya gani. Yaani vinalipa mambo hapa, vyombo vinalipa mambo mengine, zinazobaki zinawekwa kwa sababu ya kufanya safari. Na tumeamua tutakuwa Kenya miezi 8 baada ya Ramadhani. Semeni inshallah. Tukitoka hapa tunaenda Meru kwa wanaokuleteni miraa, ndio tunakwenda huko. Tunakwenda kule tunawauliza kwa nini mnawalisha watu majani? Tunataka aya kwenye Qur'an na Biblia. Ipatikane hiyo aya. Allah anasema wanakula majani kama wanyama katika Qur'an. Mbuzi mnamjua? Mbuzi mpige tochi saa 6 usiku utakuta anatafuna. Wewe kama unabisha kafanye mazoezi hayo loyo. Mtafute mbuzi afu mpige tochi, utaona mbuzi anatafuna. Hiyo kazi ya kwako. Alafu nataka niwaambie Waislamu tutahadhari kutumia kitu kinachoitwa kondom. Nikitaja kondom wote mnaelewa isipokuwa watoto. Watoto hawaelewi wala hawajui inafanya kazi gani. Lakini nyinyi vidume na wazee huku nyuma kwenye jukwaa tumeletewa na mzungu sasa hivi kondom. Kondom ni kipira unachovaa katika sehemu ya siri. Sasa kila aliyevaa akifufuliwa amtayarishie majibu Allah kwamba kama kungekuwa na mpango wa kuvaa mpira katika sehemu ya siri, basi ungezaliwa nimekuwekea katika kifua chako, lakini sikuweka. Sasa nataka tumtafute Mungu mwingine aliyekuona mimi nimekuumba nusu akakuongezea wewe mpira ili mimi niwe nimekuumba vibaya. Kwa hiyo kila aliyetumia ajue la kumjibu Mungu. Kuangaliana hapa hakuna. Kama umetumia ufanye mpango wa kwenda kumwambia Allah siku ya Kiyama. Hakuna kuangaliana hapa wala tuoneani huruma. Na kama unayo hapo chuchumaa, ukiinuka ibaki chini. Lakini najua Waislamu hamna. Hamna. Wewe huwezi kuvaa kondomu, utaivaa wapi?
Maki kondomu inataka mtu aliyotahiriwa. Wewe una mkono wa sweta unaivaaje? Si ufunge waya tu, unaniangalia. Kwa hiyo Waislamu lazima hapa tupeane taarifa. Taarifa nyeti muhimu. Unacheka? Unacheka?
Mazinge vipi?
Vipi vipi? Kwani ujue?
Naona unasema nauma mimi.
Na nasema na wewe.
Wasemaje?
Msomee 5:90 Qur'ani. 5:90 Qur'ani. Unaniangalia mimi ndio Mazinge bwana. Mwingine ukimuona photocopy, mimi ndio original.
Nasema
Wenzio wanaombea dua nife. Afi mtu hapa paka Mungu atake. Kama ulivyosema usilimu. Kwani wewe tunataka usilimu? Wewe aliyekwambia wewe lazima usilimu nani? Mungu kaomba mwanaume mwanamke, usiku mchana, giza nuru. Sasa moto pepo. Sasa alafu tukiwa wote Waislamu motoni ende nani? We vipi wewe? Eti mimi sisilimu, acha. Sasa ukisilimu wewe, wote tukiwa Waislamu Allah atakuwa muongo kwamba makafiri wataenda motoni. Sasa tukisilimu wote tutamuuliza Allah, ulisema makafiri wataenda motoni, mbona hawapo? Sasa anaogopa kuulizwa. Anataka ujue haki, ubaki ufe kafiri ili uende motoni siku ya kiyama, aseme si niliwaambieni Jevis yule kafiri. 5:90 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kwa kutazamia mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Naam. Naam. Safi. Safi. Ni nini? Umeona Mungu anatutahadharisha. Yaani Mungu anatupenda, alafu akatupenda kitu kimoja sasa. 5:6 Qur'ani.
5:6
Na we unaingia hapo Jevis kwenye 5:6. Una utaki unaingia, unataka unaingia. 5:6 Qur'ani.
inasema Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Naam. Safi. Naam. Safi. Naam. Safi. Fanyeni. Unaona, mpe Jevis. Mungu anatuambia si tukiwa na janaba tufanyeje?
Simuoge.
Tuoge.
Na
Si umeona hiyo? Janaba unalijua ni nini?
najua. Simesema kuna watoto hapa.
Sema tu ni nini?
Pengine umemwingilia mkeo hujaoga uingie kwa swali.
It's very good. Kwa hiyo janaba ni baada ya kumwingilia nani?
Mkeo
Mungu anasema ukimaliza ufanyeje?
uoge.
Uoge. Swali, we una mke unamuingilia, huwa unaoga?
Niko na mke. Naoga.
Umeona huyo takbiri.
Kwa nataka kuniambia wo.
Basi mimi nataka nijue tu. Mungu Allah anamwambia mtume Waislamu waoge.
Kwa hivyo wakioga ni Waislamu.
Ewa.
Na
Sasa nashangaa wewe Muhammad umtaki, anasema mkiwa na janaba muoge, we unaoga. Sasa ungekuwa we kweli kidume, ungekuwa usioge.
hapa vipi sasa? Hebu angalia hii hapa.
Wapi?
Ili kwamba kila anayeoga kumbe amekuwa Muislamu, lakini kakataa kufa ukaidi.
Sio kila anayeoga anakuwa Muislamu.
Na yule anayemwingilia
Subiri kwanza, hayo ni mafundisho katika Uislamu.
ndio nasema hapa vipi?
Haya tumemaliza sasa. Wewe ulisema unataka kusilimu utaki.
Jibu hapa mwanzo kwa sababu
Kwanza tumemaliza, nitasahau ulivyosema. Alivyokuwa akiongea usee, ulisema huwezi kufanyeje?
nikasema hapa silimu mtu hapa.
Ni kweli. Kwani we ni mtu?
Mimi hapa mtu.
We ni mtu? Nani aliyekwambia we ni mtu? We aliyekwambia wewe ni mtu nani?
Na wewe uliposema hapa mtu hapa, nani alikwambia wewe ni mtu?
Mimi ni Allah. 30 30 Qur'ani. Mimi aliniambia Allah.
30:30 Al-Karimu inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha ndogo ndogo.
Naam. Na neema ndogo ndogo. Naam.
Nasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu.
Fanya haraka wewe. Naam. Sawa.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Unaona? Unaona, kumbe watu wote ni Waislamu. Kwa hiyo ukiwa Muislamu ndio unakuwa mtu.
Sasa mpe maiki.
Niko nayo.
Chukua maiki kwanza.
Niko nayo.
Uko nayo eh?
Na ndio
Sawa kabisa. Qur'ani imesema watu wote wameumbiwa dini gani?
ya Uislamu.
Kwa hiyo mtu dini yake inakuwa nani?
Kwa mujibu wa Qurani nakuwa Muislamu mtu.
Safi. We ni mtu.
Mimi ni mtu.
Kwa mujibu wa Qur'ani we ni nani?
Mimi si Muislamu.
Umeona sasa? 1:29 Yohana. Na kaptula yako pensi bukta. 1:29.
1:29 Yohana inasema 1:29, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Safi. Safi. Mpe maiki. Umeelewa hiyo aya? Siku ya pili yake amuona Yesu akasema, tazama mwana kondoo achukuae dhambi ya nini?
Ya dunia.
Safi. Kondoo ni nani?
Kondoo ni kwa mujibu wa pale alikuwa anamaanisha Yesu
Tamka tu, ni nani? Yesu. Kwa hiyo Yesu ni nani?
ni mwana kondoo
Ni mwana kondoo. Anachukua dhambi ya watu gani?
ya wanadamu, mimi na wewe.
Ambao ni kina nani? Kondoo. Ni kondoo. Sasa oneni maajabu. Jana yule juzi nilivyompeleka alisema Yesu ni Mungu. Leo kwa kauli yake mwenyewe anasema Yesu ni nani? Kondoo.
Unajua pengine haujaelewa kwa nini
Sijaelewa wapi? Wewe ndio hujaelewa.
hapa kwa
Sijaelewa wapi? Wapi sijaelewa? Wewe mwenyewe umetamka mbele ya umma wa Kiislamu kwamba Yesu ni nani? Kondoo. Ni wewe mwenyewe.
unajua Yesu na
Sasa nataka nikuulize. Mungu ni kondoo?
kwa mujibu wa aya ile, ama unauliza tu kwamba Mungu ni kondoo,
Jibu swali na kuuliza wewe. Mungu ni kondoo?
kwa sababu umetoa aya gani ndio
Nakuuliza wewe. Mungu ni kondoo?
ndio nikakwambia twatumia vitabu. Katika swali unaloniuliza wewe umeitoa wapi ndio unauliza Mungu ni kondoo?
Vitabu nakuuliza hivi. Sasa nakwambia hivi, mimi kwa imani yangu na Waislamu, Mungu hawezi kondoo kuwa kondoo kwa sababu kondoo kaumbwa na nani?
Na kaumbwa na Mungu.
Very good. Kwa hiyo Mungu sio nini?
Mungu sio kondoo.
Sio kondoo. Na Biblia inasema Yesu ni nani?
Sasa ndio nakwambia sasa, ndio sasa nimekujibu hivi, ndio nikakuuliza hivi.
Jibu swali wewe. Jibu kwanza swali. Jibu kwanza swali. Mimi ukijibu ndo tunaenda vizuri. Biblia inasema Yesu ni nani?
Kwa mujibu wa aya hiyo sasa Mungu akachukua nafasi ya kuwa kondoo kuja mkomboa mwanadamu, lakini yeye si kondoo.
Ehe. Umeona hiyo balaa hiyo? Kwa hiyo Mungu amechukua nafasi ya nini?
Si kondoo, lakini amechukua nafasi ya kondoo kusudi aweze kumkomboa mwanadamu. Ndio akachukua nafasi ya kondoo, lakini si kondoo. Nafikiri kama si jana nilitoa hii sura hii ya 2:5 wa Filipi.
Sasa ni hivi ndugu yangu Jevis.
Naam.
Mimi unajua usipendi kutumia maandiko mengi. Mimi nakwenda kwa psychology.
Ndio.
Nataka nikuulize.
Naam.
Wewe una akili timamu?
100%.
100%. Safi kabisa. Wewe na mama yako nani aliyomzaa mwenzie?
Si mama amenizaa.
Kwa nini?
Si alikuwa na babangu akanizaa mimi. Kwa hivyo ikawa ni mimi ni baada ya, yani baada ya hao kupatana huko mimi nikazaliwa.
Akakuza.
Sasa ukiniuliza kwa nini, sijui nikujibu vipi.
Sawa. Sasa akija mtu akikwambia Jevis wewe ni mkubwa kuliko mama yako, unasemaje?
Kwa nasema uongo.
Utakuwa unasema uongo.
Ndio.
Safi. Kati ya Mariamu na Yesu nani mtoto?
Wewe unauliza maswali ambayo hata hayako kwenye maandiko bwana.
Yako nakuuliza hivi, jibu swali la kuuliza.
Naam.
Jibu swali la kuuliza. Nakuuliza hivi, kati ya Yesu na Mariamu nani mtoto? Si unajibu tu.
Mariamu mtoto.
Mariamu mtoto eh? Aya, mpe 1:18 Mathayo.
1:18
Lazima ajibu hivyo. We, kaingiza kwenye target, lazima ajibu hivyo. 1:18 Mathayo.
inasema hivi,
Unafanya mchezo na mimi wewe. 1:18, fanya haraka.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake.
Nini? Mpe Mariamu mama wa nani?
Mama wa Yesu.
Kwa hiyo Mariamu ndio kamzaa nani?
13 anakujibu.
Jibu swali. Jibu kwanza swali langu. Hebu subiri.
Ndio.
Nitakwenda kwenye aya yako. Jibu swali nilokuuliza. Mariamu kamzaa nani?
Kamzaa Yesu.
Swali sasa. Mama na mtoto, nani mkubwa?
Sasa wakati Yesu, sasa hapa Yesu na kujibu kwamba Yesu mdogo kwa yule mama wakati alipozaliwa.
Jibu swali. Jibu swali nalokuuliza. Kwa hiyo Yesu ni mdogo.
Wakati alipofanyika ule mwili sasa na yule mwanadamu akawa ni mdogo.
Alikuwa mdogo eh? Sasa si hivyo. Sasa jibu hii mathematics ninayokupa.
Sasa ni maswali.
Sawa kabisa eh? Nakupa 30 na 500. Ipi nyingi?
Nyingi. 30 na 500 ipi nyingi? 500.
500. Kwa nini iwe nyingi?
Kwa sababu simepita mwenzake.
Imepita mwenzake, sawa, kwa sababu 30 ina 0 moja, 500 ina 0 ngapi?
Ni moja 2
Safi kabisa. 5:32 Mwanzo. Fanya haraka. 5:32 Mwanzo.
5:32 Mwanzo inasema kwa wale wenye kuandika 5:32 asema
Fanya haraka wewe. Naam. 5:32. Alifanyeje?
Nuhu alikuwa mwenye miaka 500.
Mpe. Biblia inasema Nuhu alikuwa na miaka mingapi?
500.
Ina maana ni 500.
Ndiyo.
Sawa eh? Mpe maiki.
Twenda kwa Yesu 30 sasa kwa Yesu
Mpe huyo. 3:23.
3:23 Luka inasema na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30.
Safi. Mpe. Yesu alipoanza kufundisha alikuwa na umri wa miaka mingapi?
30.
Tulisema 530.
500 nyingi.
500 nyingi. Sasa waambie Waislamu hao waliokaa hapa.
Uliza wewe swali sasa nikujibu.
Na kuuliza, Yesu ni Mungu, ana miaka 30, sawa?
Ndiyo.
Nuhu ni binadamu, ana miaka 500, sawa?
Ndiyo.
Sasa waambie Waislamu, ni Mungu gani alikuwa na miaka 30 akamuumba Nuhu ana miaka 500?
Akamuumba mwanadamu miaka 500. Si ndio hivyo eh? Haya. Sikizeni Waislamu sasa. Nimewaambiwa niwatangazie Waislamu ya kwamba huyu Yesu ambaye sisi tunasema ni Mungu ana miaka mingapi? 30. Huyu Nuhu ako na miaka mingapi? 500. Tukaulizwa ni Mungu gani akawa na umri mdogo akamuumba mwanadamu miaka 500? Ndio vile za Mazinge.
Yaani kawaida jinsi mtu anavyoishi ndio umri unavyokuwa.
Unavyokuwa hapa.
Sasa ili uwe vizuri kati ya Mungu na binadamu, aliyemuumba mwenzie nani?
Mungu kamuumba mwanadamu
Sasa swali linakuja, ilikuwaje Mungu toka aumbe awe na miaka 30, binadamu aliyemuumba na miaka 500?
ndio. 500. Very good. Sikiza jibu sasa. Mko tayari kusikiza?
Tuko tayari?
Very good. 15:8 Waibrania. Sikilizeni sasa.
Aya soma.
Na mjibu mzuri.
Aya soma sasa. 15:8 Waibrania.
Waebrania nasema 15:8 kitabu cha Waebrania kwa wale wenye kuandika 15:8 Waebrania. Hapa imesia Waebrania 13:25.
Hiyo 15:8 hakuna. Hakuna.
13. Haya, 13:8.
13:8 ipo. 15:8 hakuna, Biblia zote za duniani hakuna.
Inasema
Fanya haraka.
Yesu ni yeye yule jana leo hata milele.
Ame mpe.
Sikiza. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tukaulizwa swali, Mungu miaka 30 kamuumba mwanadamu wa miaka 400 kuwa vipi? Sasa Mazinge alichokifanya ni kwamba yule Yesu alipofanyika, Mungu alipofanyika mwili sasa ndio ile miaka ilipoanza kuongezeka mpaka kufikia miaka 30, ndio anasema Mungu hakuwa na miaka 30 tangu mwanzo, bali alipofanyika mwili ile miaka ikahesabika mpaka 30, lakini tangu mwanzo alikuwa yuko. Sasa niambie, milele na milele miaka mingapi?
Aya, tulia sasa. Wewe unaona mimi ninavyokuelewa. Andiko linasema Yesu ni yeye yule
Ni yeye jana, leo na hata milele.
leo.
Milele ni ngapi?
Aya, tuambie sasa, baada ya jana kuna nini?
Baada ya
Kuna nini?
jana alikuwa bado hajafanyika mwili.
Anasema hivi, kabla ya jana kuna nini?
Kabla, ngoja nirudie. Yesu ni
Sikiliza swali nilokuuliza. Kabla ya kuja jana ilikuwepo nini?
kabla Hebu nisaidie hapo.
Hujui wewe?
Pengine sijaje.
Haya, sasa sikiliza, wewe nakwambia, kabla ya jana kulikuwepo juzi, sawa?
Ndiyo.
Safi kabisa. Kwa hiyo Yesu ni jana, leo na hata milele, sawa? Kwa maana hiyo juzi hakuwepo, okay?
Hamna hiyo.
Amna hiyo. Takbir. Haya, naomba tusikilizane. Nataka nikuulizeni nyinyi Waislamu. Nataka nikuulizeni nyinyi Waislamu, mko hadhiri kweli. Ikiwa Yesu ndio atakayetoa hukumu siku ya Kiyama, kuna Muislamu ataenda motoni? Haendi. Mimi wa kwanza siendi. Kama Yesu ndiyo Mungu mwenyewe, wallahi akiniambia Mazinge nenda motoni, siendi. Siendi kwa sababu kwanza nitamuuliza, we Mungu hakutaka kunipeleka motoni mimi, uliuawa na binadamu unipeleke, takutanguliza wewe. Waislamu wallahi mmepata bahati. Hapa kuna DVD ya muhadhara wa kwanza kabisa tuliofanya hapa, iko katika hali nzuri kabisa. Hebu pitia muhadhara, weka kumbukumbu. Ukiswali tarawih, chomeka kwenye CD yako uangalie nimeongea mimi na Ustaz Muhammad. Wewe ukikosa CD zangu nyumbani kwako, ukiweka CD za marehemu Kanumba, unakwenda motoni. Wewe unaacha kuweka CD ya shehe unaweka Kanumba. Kanumba ndio nani? Kanumba ndio nani? Kanumba kafa juzi tu kwa kusukumwa tu. Kalewa akasukumwa, akaanguka kafa. Wakaniuliza kwa nini kuna nchi nyingine hawavui helmeti wanalala nazo. Nikamwambia anamuogopa Kanumba kwa sababu Kanumba alisukumwa akafa. Sasa leo wanalala nazo, wanaogopa kusukumwa na wake wazao, kwamba akianguka helmeti imsaidie Kanumba. Kabla ya kufa miezi 6 nilimwambia Kanumba, nikaambia una kipaji wewe, kuwa Muislamu. Akasema mimi namtangaza Yesu mpaka kufa, na amekufa ni kafiri. Inna lillahi. Kasukumwa na tena wanasema na mpenzi wake. Ingine hii hapa, nipe ya Burundi, nipe ya Burundi. Iko wapi ya Burundi? Za Burundi. We ukikosa kanda ya Burundi basi usiangalie kanda ile yoyote. Kanda ya Burundi nilifanya kazi. Na ukiangalia kanda ya Burundi, kama ukuniombea dua we humuombei dua mtu yoyote. Maana ile nilitambaa mpaka niliogopa. Alafu kesho Mungu akijalia nitakuleteni kanda ya Sumbawanga. Nimeongea kati ya Wakristo zaidi ya 3,000, alafu Waislamu wako 800. Naomba tukae tuombe dua. Kila Muislamu anayejua Muislamu achuchumae chini, abaki Mkristo tu amesimama. Nataka nikuulizeni, wanayetaka muadhara uendelee hapa mpaka Jumamosi, mkono juu wote tuteremshe mpaka lile kafiri limeinua. Wallahi, wallahi umeinua we kafiri tu. Mungu ndio anasema nini?
3:11. Qur'ani soma ujue kafiri nani.
Ni wewe, ni wewe.
Ndio isome hiyo sasa.
Haya, ili wewe na mimi tumjue kafiri nani? Ili mimi na wewe tumjue kafiri ni nani? 1 jumlisha 1 jumlisha 1 ni ngapi?
1.
Si we kafiri wewe.
Ndio nikakwambia fungu 3:11.
Wewe ndio kafiri mpingaji. Sasa 1 ukijumlisha 1 ukijumlisha 1 ni 3. Na watoto wanajua hizo hesabu. Kwa hiyo inshallah Waislamu sasa hivi tutie nia, tuombe dua. Leo tunamaliza mapema ili tuweze kuwahi kwanza kabisa kufanya ibada ya Allah, baadaye tutawakali kwa Allah. Kesho mkutano upo kama kawaida, semeni inshallah. Dua atatuombea Ustadh Muhammad, kijana huyu katembea sana, kesho nitakupeni historia yake. Dua Sheikh.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Rabbi nas'aluka salatan maqbula, ya Rabbi nas'aluka hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura, nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da', nas'aluka fi'l alkhairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin, wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin wala maftunin. Mola wetu mtukufu, Mola wetu maarufu, waja.